Maxi Nzengeli Day ndo kama unavyoiona, mzee wa mashuka makubwa anajifunika iwe mchana, asubuhi ama usiku, mashuka ya Yanga, na yeye yupo sehemu ya mchakato hapa Azam Complex, lakini leo wanasema hapa ni Yanga Complex.
Huu hapa uwanja inabidi uitwe Yanga Complex kwa sababu wenye uwanja hawatendei haki.
Haki ni nini?
Haki na maana inatakiwa upate ushindi wa kishindo kama kuanzia goli 5, 6, 7, 8, 9 mpaka 10.
Kwa hiyo ina maana jana wenzenu walishinda 2-1 hapa.
Mbili ngapi?
2-1 wameshinda hapa.
Wameshinda?
2-1.
Kule walitoka ngapi?
2-1.
Ngapi ngapi?
3-3.
Basi. Hamna ushindi hapo.
Penalty nje.
Hamna ushindi.
Umemwonaje mwana Feisal jana amecheza jana, kijana wenu amecheza kwenye timu yake mpya na akapiga penalty moja sukari guru sana.
Yaani ningependa kwamba ni hiyo habari ndio iwe ya mwisho. Sasa unaianza, unataka mimi sasa nianze kutililika kuongea.
Hiyo ya mwisho.
Katika wachezaji wa Tanzania, katika 100%, 70% wana akili, 30% wana akili.
Sasa nimeona penalty ya Yannick Bangala imepigwa jana pale naye kafunga goli, lakini Azam ameenda nje. Ukitazama wachezaji wa Yanga kama Yannick Bangala pamoja na Feisal ambao walichezea klabu ya Yanga msimu uliopita, hasa Bangala ambaye alifika mpaka finali. Nataka uniambie kwamba hizi wakiwa nje ya klabu kubwa kama hizi za Yanga na Simba, ni kipi kinawatatiza wanashindwa kusaidia timu zao nyingine?
Kwanza usajili waliofanya Azam kutoka Yanga ni wa Bangala. Ila kocha mwenda wazimu. Kocha huyu wa Azam akifika Nyerere Day niite mbwa.
Na mluzi tutakuwa tunakupigia namna hiyo. Haya, leo sasa nyinyi mna shughuli yenu kubwa hapa. Maxi Day. Leo nimeambiwa ni birthday ya Max Nzengeli. Na kuna mtu mmoja wa Simba alikuwa ananiambia huyu Max sisi tulimkataa, ndio maana akaenda kwa watani. Kweli kwanza kwa taratibu taratibu kwanza, usio na hasira. Kwanza kweli watani walimkataa huyu faili lake, wakasema sisi tunataka Ngoma. Ndio maana wakamchukua Ngoma kwa namna yoyote kwa sababu ndio walikuwa wanamtaka.
Unajua nikwambie kitu kimoja kizuri sana.
Max walimtaka.
Yaani kitu chochote kizuri hakiwezi kaenda sehemu nyingine tofauti na Yanga. Yaani chochote kile kizuri hakiwezi kwenda sehemu nyingine yoyote tofauti na Yanga. Vizuri vyote vinatua Yanga.
Kwa hiyo chama nyinyi mnavyomsajili kila mwaka kila mwaka kumbe wala sio kitu kizuri.
Yule pale anaombaga promo. Chama no.
Cleotas Chama.
Nisikilize nikwambie. Sasa wewe unataka mimi nifufue makaburi. Chama alikuwa hana mkataba.
No.
Chama alikuwa hana mkataba.
Asingeweza kukaa nchi bila mkataba.
Nisikilize nikwambie kwa jina lilikuwepo, lakini kule kwa madunduka kule mkataba alikuwa hana.
Sheria za nchi zinambana.
Kwa yule pale, yule unajua alimleta Babla.
Chama ni mchezaji wa Babra.
Ni mchezaji wa Babla, alikuwa sio mchezaji wa timu. Na ndio maana kocha alimkataa. Lakini baada ya kumkataa kocha ikabidi wafanyeje, watu wapite njia za panya ili arudi kwenye mfumo. Lakini yule pale alikuwa ni out. Sasa baada ya kuona kwamba hana mkataba, kwa nini walimwacha Dar es Salaam?
Alikuwa anadai maslahi yake.
Ndio maana nakwambia alikuwa hana mkataba, alikuwa anataka masiata, alikuwa anataka mkataba uandikwe.
Si ndio Yanga anamtaka.
Ndio maana kwamba sikiliza, ndio maana akaja, sikiliza nikwambie, hatujamtaka yule pale, ndio maana akaja kwetu akasema ilikuwa sio ya yule pale bwana.
Yanga anasema kwamba mnamtaka, ndio maana akaka katikati ya maslahi. Jezi namba 6 zilikuwa imewekwa Chama kule.
Sasa jezi namba 6 ya Skudu.
Namba 6 ilikuwa ya Ngoma eh? Ilikuwa ya Ngoma bwana.
Jezi namba 6 ya Skudu bwana.
Huyu Mkodobela.
Kwa unaona juu Skudu si ndio anavaa namba 6.
Alafu inasemekana kocha mkubali yule.
Yule pale baada ya kuona vile ndo akasema bwana jamani, naombeni mnipige promo ili wanipe mkataba huu aniongeze na hela. Tunajua Manara anaga dogo. Dakika chache tu watu wameanza kuhaha, wanaingilia huku wanatokea huku, wanaingilia huku wanatokea huku, wanaingilia huku wanatokea huku. Jamani hivi anaenda Yanga kweli? Lakini kumbe siri yake chini chini ilikuwa siri ya kapeti pale, kwa tunajua sisi.
Kwa hiyo ina maana kwamba Chama hakuwahi kutajwa na Yanga moja, lakini mbili umeniambia wachezaji wazuri wote wapo Yanga, si ndio? Wanasema Ngoma walimchukua kwenu, kwa mshamwandikia kila kitu mpaka hoteli ambayo alitakiwa afikie mlikuwa mshamwandalia, lakini unyama mwingi wakamkwiba.
Nikwambie kitu kimoja, ndio maana nimekuambia kitu kizuri kinakuja wapi? Yaani uongozi wa Yanga, Engineer Hersi Said huwa anaga mbambamba. Mchezaji anakuja Bongo hapa, anakuja Tanzania kashasajiliwa. Mchezaji anayekuja kwa ajili ya kuja kusema asajiliwe huku, huyu hapa ilikuwa ni propaganda tu. Shida ya Yanga ni moja.
Na sasa shida ya Yanga hii.
Shida ya Yanga ni moja. Wanaweza kumhitaji mchezaji alafu hana hata mpango naye.
Yaani hiyo kitaalamu inaitwaje hiyo?
Yaani inaitwa kwamba funika kombe mwanadamu apite.
Ndio kitaalamu inavyoitwa.
Inaitwa hivyo. Yaani kwamba wanamhitaji mchezaji lakini hawana time naye.
Hapo hana time nayo.
Sasa wewe naomba nikwambie kitu kimoja. Ulikuwa unamsikia kwamba Ngoma ndo anasemwa, amekuja kusajiliwa Ngoma. Ulikuwa unamsikia Nzengeli anasemwa?
Zingine sishakwambia kama Simba walikuwa faili lake wanalo mapema, walikuwa na faili majina mawili, wana jina la ngoma na Maxi. Wakaona huyu Maxi hapana, sisi tunachukua hii ngoma.
Hebu nisikilize. Huyo Singeli alikuwa kwenye profile la Yanga, ulikuwa unamsikia wakimsema?
Sikuwahi kumsikia wakimsema.
Ndio maana nakwambia kwamba kitu kimoja kwamba Yanga ukiona wanamsajili mchezaji ujue tayari yani yuko kwao, kasha saini kila kitu, akija Yanga atachamaliza kila kitu. Na ndio maana wanakuaga wana mbambamba. Mchezaji yote anayekuja hapa anataka kuja kufanya majaribio ili tumuone kama anaweza.
Kumbe hii taarifa kwamba Skudu kidogo Gamondi hajamkubali sana, na hii ikawaje?
Hamna mchezaji ambaye Gamondi hajamkubali. Kwanza katika mchezaji ambaye ni pendwa kwa Gamondi ni Skudu. Sema Azam alitaka kutumizia mapema. Ila yule pale angekuwepo siku ya tarehe ile, wangeita maji mma.
Yaani siku ya mtani mngemuua.
Yaani wangeita maji mma.
Kweli kwa mpira ule mbona anaonekana bisho sana.
Wakati anaondoka walikuwa wanasema kwamba oh sijui nini kocha hamtaki sijui na nini. Jana mmemuona mjamuona?
Tumemuona jana.
Ndio maana mkaambiwa kwamba msiwe mnatoa taarifa za uongo, muwe mnapiga picha ambayo ni official. Msipige picha kwa nyuma na muona mtu anatembea kama Skudu unasema Skudu. Hapana. Tunamtaka mtu original. Kwa sababu nikisema nipe picha ambayo alikuwa anaenda airport unaweza ukanipa
Sisi tunazo waandishi, ndio tulimpiga picha sisi.
ya mgongo.
Ya mbele kila kitu, clip mpanda, ingia Lokoma TV YouTube utaona hapo. Mpaka kwenye ndege watu wanaye.
Kwa hiyo ulipanda hadi ndege leo asasi.
Leo sasa anakufa ngapi hapa?
Umekuja pazuri. Yaani ni kwamba asasi kwamba tumemkosa kosa. Tumemkosa kosa. Yaani asipokula saba huyu mwenda wazimu huyu kaingia choo cha kike.
Asante sana.
Ukizungumzia sports, hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote, au wengine tupa kule. Lokoma TV hatuna babamba.